Kidogo naomba hapa mniunge mkono hapo wakati tunaongelea kuhusu Injili ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuja kuendeleza Injili ile ya vitabu Agano la Kale. Hii ni New Testament. Yesu Kristo mwelekeo wake venye aliweza kutuambia sisi. Kuna mambo mengi sana nataka tuwe makini hata tukisoma hiyo Biblia. Tujisomee wenyewe, tuchiachie mapasta tu atufundishe. Wengine wanatupotosha jamani. Na sisi tunataka kumwabudu Mwenyezi Mungu. Yesu Kristo alisemaje? John 14:28. Alisema mimi niliwaambia mimi naenda kwa Baba kwa sababu Baba ni mkuu kuliko mimi. John 14:28. Mwenye ako na Biblia afungua asome. Nawaambia mimi naenda kwa Baba kwa sababu Baba ni mkuu kuliko mimi. Yesu alimaanisha yeye ndio Baba, mbona kusema mimi namwambia mimi naenda kwangu? Maanake mimi ndio mkuu kuliko kila mtu. Alimaanisha kuna babake, na alimaanisha aje? Ukienda huko mbinguni utampata Yesu ndio huyu hapa na babake ndio huyu hapa. Kumaanisha babake yuko na Yesu yuko. Sasa tunaekelea vitu zingine, tunamchanganya Yesu na babake. Yesu ndio baba, Yesu ndio mwana. Inaendaje hiyo? Haiendi sawa. Ni tutofautishe venye Biblia inatufundisha. Mbinguni ukiona utampata Yesu ndio huyu hapa na Mungu Baba ndio huyu hapa. Itasema hivyo. Maana anatuambia hapa, mimi nilisema ninaenda kwa Baba, maana babangu ni mkuu kuliko mimi. Kumaanisha yeye ni yeye na Yesu ni yeye. Kwa hivyo kuna tofauti ya Yesu na Mungu. Tofauti iko kubwa sana, tofauti ya Yesu na Mungu. Ijapokuwa anasema wakati anaumba dunia alikuwa pamoja. Hata sisi wakati dunia inaumbwa, kwa mfano saizi nakuletea mfano halisi. Wewe uko hapo mwenyewe kijana, haujapata bibi, hujamuoa. Ina maana hapo ndani yako hauna mtoto. Huyo mtoto utamtransfer kwa ule mwanamke na aweze kuzaliwa. Kwa hivyo hata kama wakati hujaoa bado uko na watoto wako, ukiruka na wao barabara, uko na kila kitu chako. Kwa hivyo ilimaanisha nini? Mungu wakati anaumba dunia, Yesu alikuweko na alikuweko akiwa wa kiroho. Kama wewe mtu mvulana saizi ukiwa hivyo hujaoa, uko na watoto wako hapo ndani ulipo, kwa kiuno chako uko na watoto wako. Wako hapo watoto wako wa kiroho, ni venye huwezi ukawaona. Sasa huwa wa kiroho ndio unawatransfer, unaingiza kwa mamake mimba, tumbo ya mamake pale, anapata mimba, anazaa wale watoto. Kwa hivyo haimaanishi Yesu alikuwa hapo akimwambia Mungu tuumbe. Hapana, Yesu alikuwa, hata sisi tulikuweko wakati dunia ikiumbwa. Binadamu wote unaona walikuweko. Ni venye hawakuwa watu halisi. Ndio wakatolewa wa kiroho wakakuja watu halisi. Hivyo ndio inamaanishanga. Lakini sasa tunamaanisha Yesu alikuweko, aliumba dunia na Mungu? Hapana. Yesu ni ndugu yetu mkubwa. Nataka tuelewe na tuache kupelekwa huku na huku. Yesu ni ndugu yetu mkubwa. Yesu ni ndugu yetu, tuache kutishiwa mambo mengi. Yesu ni ndugu yetu mkubwa. Na ni ukweli kwamba ufalme wa mbingu, Yohana anasema akauona ufalme ukishuka chini duniani. Kumaanisha tunaomba ufalme wetu uje wapi? Uje hapa duniani. Kumaanisha hii dunia tutakaa vipi? Dunia tutaishi hapa duniani milele. Manake tuliahidiwa kwamba the righteous will inherit the earth and they will dwell on it forever. What? The righteous will do what? Will inherit the earth and they will do what? They will dwell on it forever. Inamaanisha wale watu ambao si righteous ndio wataondolewa tu duniani. Alafu dunia wale ambao ni righteous wataishi hapa milele. Ndio unaona mapastor wanajenga maploti huku, wanajenga makala. Sasa huenda ikawa wakajengewa lakini wakakuja kuondolewa kukabakia wale righteous. Kwa hivyo tunamaanisha nini? Duniani tutaondoka? Hatuwezi ondoka. Mwenyezi Mungu habadiliki, aliumba dunia binadamu akae hapo milele. Sasa leo hii mapasta wanatuambia Mwenyezi Mungu anabadilika. Anabadilika vipi? Ati ataiharibu hii dunia. Ataiharibu vipi? Hii dunia venye Mungu aliumba, hata wewe ukifikiria na akili yako ile timamu, unaona kama itaweza kuharibiwa na Mwenyezi Mungu? Hapana, tusidanganywe, tusitishiwe. Usitishiwe maisha na mtu hapa duniani. Ama mapasta wanatutishia maisha ndio tutoe mafungu la kumi, ndio tuanze kutafakari vitu vya kufikirika hapa, tuanze tusitishiwe maisha ili tuanze kutoa pesa tufanye hivi. Hapana, tujue tunaishi hapa duniani milele. Hapa ndio mahali petu Mwenyezi Mungu alituumbia na akasema kabisa kabisa na kinywa chake. Alituumbia na akasema habadiliki. Yeye habadiliki hata kidogo. Wanabadilisha maandiko huku juu chini juu chini, lakini sasa hapa this is our place. Earth is our place. Hapa ndio tunafaa tuishi, ndio mahali tunafaa tuishi. Kwa hivyo tusidanganywe na mtu yoyote. Yesu Kristo aliongea kila kitu na maandiko. Tujifunze kujisomea maandiko. Tusiambiwe, tusisomewe Biblia upande moja moja, hapana. Tujifunze kujisomea maandiko, haswa New Testament. Tuwe tunaisoma vizuri kabisa, tujue Yesu Kristo ni nani na tunaweza kumfuata vipi.